Tarehe 23 wakati nilikuwa na kongamano langu, na mimi nataka nieleze watu wa Khwisero ili wajue, siku ile ya earthquake niliambia Kenya hii tarehe 23 nitalipua mchezo wa siasa ambao utakuwa earthquake, mtetemeko wa ardhi kwa kisiasa katika Kenya hii. Sasa wacha niwaambie hadithi. Wakati chama cha KANU ambacho kinaongozwa na Gideon Moi, na hata Atwoli ni life member wa KANU, wakati Gideon Moi aliita kongamano lake akamwalika Raila Amolo Odinga, mimi niliheshimu, nikasema hiyo ni harusi ya Gideon Moi ya chama cha KANU, yeye ana haki kualika yule rafiki wake ambaye anapenda. Nikasema sita sita sita, lakini nitakaa pale. Wakati Kalonzo aliita kongamano lake, yeye akaalika Raila Odinga, mimi nikaheshimu, hiyo ni harusi yake, ana haki kualika marafiki wake. Sasa wakati mimi nilikuwa na kongamano la ANC, na mimi nikasema ikiwa nyinyi mmealika marafiki wenu, na mimi sasa wacha nialike rafiki yangu William Ruto. Na kuambia kulikuwa na mtetemeko wa ardhi. Walitoroka, walijaribu kunichagulia marafiki, hata Aseka Miradi alitoroka. Mimi nataka niwaambie, katiba yetu inasema una haki kukuwa na rafiki wako na una haki ya kuzungumza. Sasa wewe ni nani unataka uchague marafiki wa Mudavadi na wewe unataka pia unichagulie maadui, na mimi sijui wewe ulikosania wapi na yeye? Kwani mimi ni mjinga namna gani kwa sababu mmekosana huko na mimi nikosane na huyo mtu? Wacha bwana, wacha huo uongo. Haya maneno ndio tunakataa. Watu wasifikiri wanaweza kutupimia hewa katika siasa katika Kenya hii. Mimi nilisaidia Raila. Mimi nilisaidia Raila 2007, 2017 nikakuwa hata campaign manager wake. Hata ndege yangu hii ndio ilikuwa inambeba akifanya campaign. Na sikumuomba hata ndururu hata moja. Tunaelewana? Huyu alisaidia Raila, hakumuomba hata ndururu. Sasa mimi nashangaa huyu mzee anaweka jam mbele, na yeye atatusaidia lini? Atoke mbele, atoe jam, viongozi wengine washike doria, tujenge taifa letu, Wakenya waende mbele. Hatuwezi mwaka nenda mwaka rudi, mwaka nenda mwaka rudi, tunasaidia yeye ati kwa sababu ni jirani. Wacha bwana, hata jirani ana mtoto wake anataka pia aende mbele, isiwe mtoto wako peke yake na wewe peke yako. Jambo la mwisho, kwa sababu ni lazima tuseme, mimi niliingia kwa siasa mwaka wa 1989. Mimi nimekuwa waziri kwa wizara kadhaa mpaka nimefika kama vice president. Mimi nataka niambie kijana wetu wa hapa, huyo mzee.